Karibu katika mada ya leo ambapo tunakwenda kujifunza kuhusu mbinu bora za utunzaji wa afya ya ngozi. Ngozi ni kiungo muhimu kinachoonyesha afya ya mwili. Unataka kuwa na ngozi nyororo yenye afya na inayong'aa, basi uko mahali sahihi. Leo tutajifunza mbinu bora za kutunza ngozi zenye matokeo ya haraka na rahisi kufuata. Endelea kuwa nami hadi mwisho wa video hii ili jifunze zaidi. Jambo la kwanza, usafishaji sahihi wa ngozi. Kwa nini usafishaji ni muhimu? Ngozi hukusanya uchafu, mafuta na mabaki ya vipodozi kila siku. Kusafisha husaidia kuondoa uchafu na kuzuia chunusi. Mbinu bora za kusafisha ngozi. Jinsi ya kuosha uso. Osha mara mbili kwa siku. Asubuhi kuondoa mafuta yaliyojikusanya usiku, na jioni kuondoa uchafu wa siku nzima. Tumia maji ya uvuguvugu badala ya maji ya moto ili kuepuka kuondoa mafuta ya asili ya ngozi. Bidhaa bora za kusafishia ngozi. Tumia kisafisha chenye pH ya kati. Kama ni sabuni, basi angalia iwe na pH kati ya 6 mpaka 7 hapo katikati. Usitumie sabuni ambayo ina pH kubwa au ndogo, hiyo itakuletea changamoto. Tafuta kisafisha kinachofaa aina ya ngozi yako. Kuna baadhi ya mafuta ukipaka na kuletea tatizo, na kuna baadhi ya sabuni ukitumia zinakuletea shida. Kwa hiyo angalia ngozi yako inakubali na kisafisha cha aina gani na ukitumie. Jambo jingine, jambo la pili ni kulinda ngozi dhidi ya mionzi ya jua. Kwa nini kulinda ngozi ni muhimu? Mionzi ya jua ni chanzo kikuu cha uharibifu wa ngozi. Husababisha makunyanzi, madoa ya uzee na kansa ya ngozi. Hatua za kujikinga. Tumia kinga ya jua. Unaweza ukatumia mwamvuli au ukatumia mavazi kujikinga. Sawa. Kitu kingine unaweza ukawa unapaka mafuta kabla ya kutoka nje, narudia kila baada ya muda fulani ili kupaka mafuta ili kutunza ngozi yako. Hakikisha unapaka mafuta umenawa na maji safi kabla ya kupaka. Lakini pia unaweza ukavaa mavazi ya kujikinga, kofia pana, miwani ya jua na nguo nene, husaidia kujikinga na mionzi ya jua. Epuka mionzi ya moja kwa moja. Sawa. Tafuta kivuli kati ya saa 4 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Kaa pendelea kaa kwenye kivuli, usikae sehemu kwenye jua kali. Kitu kingine ni kulainisha ngozi. Umuhimu wa kulainisha ngozi. Kulainisha ngozi huzuia kukauka, kuwasha na kubaki na unyevu asili. Mbinu bora za kulainisha ngozi. Cha kwanza, unapaswa kuchagua kilainishi bora. Ngozi ya mafuta, tumia gel, tumia mafuta mepesi. Ngozi kavu, tumia krimu nzito au mafuta. Ni wakati gani wa kupaka? Mara baada ya kuoga au kuosha uso ili kufunga unyevu. Kula lishe bora. Lishe bora ya ngozi. Kuna vyakula vina mchango mkubwa kwa afya ya ngozi. Sasa kuna vyakula bora kwa ngozi, tutaangalia kwenye mada inayofuata. Tutaangalia kwenye mada inayofuata vyakula gani ambavyo vinafaa mtu mwenye ngozi, ambapo tutakutana na matunda, kuna protini, tutaangalia protini gani, kuna maji, ndivyo. Kwa hiyo tutaangalia huko kwenye mada inayofuata. Sawa. Mbinu, lakini pia leo tuendelee kuangalia mbinu nyingine ya kuepuka vitu vinavyoharibu ngozi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaharibu ngozi, kwa mfano sigara na pombe. Sigara hupunguza oksijeni kwa ngozi na pombe hukausha ngozi. Kwa hiyo unapasa kuepuka vitu hivi. Kitu kingine, epuka vyakula vya mafuta mengi na sukari. Sawa. Hivi husababisha uchakavu wa ngozi na kusababisha ngozi kuzeeka mapema. Sawa. Epuka kugusa uso. Hii hupelekea uchafu wa bakteria usoni. Kwa hiyo usiwe na tabia kugusagusa usoni, umeshika hiki unakwenda kushika uso, unapelekea nini? Bakteria usoni. Kudumisha afya kwa ujumla. Usingizi wa kutosha, lala Masaa 7 hadi 9 kusaidia ngozi kujijenga. Mazoezi mara kwa mara huongeza mzunguko wa damu, husaidia ngozi kupata lishe bora. Punguza msongo wa mawazo, hii husaidia ngozi kuwa bora muda wote. Hitimisho: hakikisha unasafisha na kulainisha, kulinda dhidi ya jua, kula lishe bora na kuondoa uchafu katika ngozi. Chukua hatua. Chukua hatua, anza kutunza ngozi yako kuanzia sasa kwa kutumia mbinu ambazo tumekuelekeza, na nikuombe ushiriki matokeo kupitia comment section ili tuendelee kujifunza zaidi. Usiache kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asante kwa kunisikiliza.